Sio mimi tu ambaye natamani kupata neno la uchambuzi baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Club Africain kutamatika. Hata wewe ambaye unanitazama kupitia Mpenja TV, hopefully utakuwa unatamani kusikia chambuzi ya kinifu na kila kilichojiri kwa utaalam na maneno fulani hivi ya kimpira kwenye mchezo huu. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, niite Diego, niko na Albert Mringo. Nikutoe hofu, nazungumza na Wilson Oruma, mchambuzi kutoka EFM. Tuzungumza naye mengi sana. Kaka, vipi hali?
Mambo shwari,
Mzima? Kwanza nikupe pole kwa uchovu.
nashukuru.
Sawa, mchezo tumeuona Wilson dakika ya kwanza mpaka ya 90. Kabla hatujazungumza mengi, nataka kwanza kufahamu Yanga wanakoma wapi hasa kwenye michuano ya kimataifa, hususan swala la kupata ushindi uwanja wa nyumbani.
Ni kama kuna laana hivi, sio?
Mimi nakusikiliza wewe, niambie tatizo ni nini?
Nafikiri ni issue ya mentality. Ni issue ya mentality. Yeah. Kwa sababu huwa tunasema kwamba mchezo wa mpira wa miguu 80% ni kichwani. 20% ndo vitu vingine vinasaidia ili uweze kushinda mechi ya mpira wa miguu. So ninachokiona pengine ni kichwani. Trust me. Mechi hii ya leo tunaiona hapa na Club Africain. Ukimtumbukiza mnyama hapa, huyu Club Africain anakauka tatu safi. Tumeelewa? Mechi hii ukimweka mnyama pale, Club Africain anakauka tatu safi, kwa sababu Simba amefika kwenye hiyo stage. Amefika kwenye hiyo stage kwamba anaamini, ana confidence kwamba yeyote ambaye ataingia hapa Benjamin Mkapa, be it Al Ahly, be it Wydad Casablanca, be it Mamelodi Sundowns, yeyote mkubwa Afrika akitumbukia hapa kwa Mkapa, Simba wana hiyo confidence kwamba watampiga. So kwa Simba inaanzia kichwani. Unaelewa? So Yanga unavyoiona unaona kama inawasumbua. Inawasumbua na inaanza kwenye top management, kwa sababu mafanikio ya timu ya mpira wa miguu kuna idara tatu lazima zifunction kama unit, lakini wafanye kazi kwa 150% kuanzia kwenye management pale ambako yuko president wa Yanga, kwenye technical bench ambako yuko Nabi, then inashuka mpaka kwa wachezaji. Umeelewa? So hizo idara zinapaswa kufanya kazi kwa 100%, lakini ninachokiona kuna mapengo mengi sana. So ile ina translate inakuja mpaka kwenye pitch. Ukiwaona wachezaji wa Yanga hii leo, trust me, sikumuona mchezaji hata mmoja ambaye ameonyesha kwamba hii mechi ya leo anaitaka. That is very bad. Yanga wametoka kwenye Champions League, wamekuja kwenye kombe la shirikisho. Sawa? So kwa Yanga hii ni mechi yao bora muhimu kwa msimu. Automatically kama mchezaji una shauku ya kucheza hii mechi. Unajua, niende nikaonyeshe, niende nikapigane. Lakini kwa wachezaji wa Yanga hakuna iko kitu mimi sijakiona. Unaona wachezaji wanatembea kiwanjani, wachezaji wana jogi. Yanga walikuwa very slow, very very slow. Ni kama mziki ule wakati mnaenda kula chakula. Miziki ile kina Celine Dion, unajua Don Williams, unajua miziki ya taratibu. Kwa Yanga walivyocheza wangeweza kucheza mpaka Novemba mwakani bado wasishinde hii mechi.
Okay. Nakuelewa.
Unaelewa? Kwa sababu sikuona mchezaji ambaye anataka kuvunjika shingo, mchezaji ambaye anataka kuvunjika mguu kwamba I want kushinda huu mchezo, sikumuona. Kwa Club Africain ilikuwa ni casual.
Kwa sababu kila kitu kilikuwa kinatokea mbele yao. Ukiwa ni beki alafu kila kitu kinatokea mbele yako, una enjoy mchezo. Umeelewa? Unaona some situations Fiston Mayele all the time anapokea mpira akiwa na defenders watatu wa Club Africain. Sasa najiuliza why una two wide players ambao we believe kwamba wana kasi, they are good kwenye 1v1. Umeelewa? Kwa maana ya Morrison na Tuisila. So hawa ni watu ambao kama wanaweza wakamkeep busy full back, maana ni kwamba center back lazima aende wide kwenda kusaidia. So kutoa hizo space katikati ili Mayele apate nafasi. Lakini hizo moment zilikuwa hazitokei. Hao wote walikuwa casual. Then unajiuliza why umemrudisha mchezaji kama Tuisila Kisinda? Anaonekana he's not fit.
Hakustahili kurudishwa.
I don't see kama alipaswa kurudi. Mchezaji kama Tuisila ukienda hapa Tandika Mabatini unaweza kukutana naye.
Sawa.
Umeelewa?
Kuelewa. Kuelewa.
Ukienda hapa Ugimbi unaweza kukutana na Tuisila Kisinda.
Kuelewa.
He is casual. Hata kile ambacho Yanga wanakitegemea kwamba ana kasi, you don't see it. Kwa sababu ndio kitu pekee ambacho Kisinda anaweza kufanya. Anaweza kukimbia tu. Unaelewa? Anachoweza ni na unajua kuna kukimbia na kukimbia kimbia. Yeye anakimbia kimbia.
Okay.
Kukimbia manake ni kwamba you have to put reason behind kukimbia kwako. That's when unakimbia. Sawa? Lakini kama unakimbia kimbia manake ni kwamba hakuna purpose yoyote ya yeye kukimbia. Then huyo ndo Tuisila Kisinda. Then again he's not fit. Haonekani kama yuko fit. Unampasa mpira unadunda unakwenda kule. Then unajiuliza why unamrudisha mchezaji kama huyu? So that's it.
Sawa. Nataka tuliweke sawa hili. Issue ambayo inawasumbua Yanga nikimaanisha tatizo kubwa ni quality of players ambao wanao kwenye kosi ni ndogo. Sawa. Ni technical level ambayo benchi la ufundi linashindwa kuitimiza kwa usahihi, ama ni commitment ya mchezaji mmoja mmoja kwenye hii michuano ya kimataifa. Kati ya hivyo vitatu, kipi ambacho kwa Yanga ni tatizo kubwa?
Shida kubwa ambayo mimi naiona, na I'm sorry to say this kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamtetea Nabi. Sawa?
Kuelewa.
Na nilikuwa namtetea kwa sababu I know how it takes kutengeneza timu. Sawa? Combination moja ambayo unaiona inafanyika kiwanjani. 1 2 passes interchange, mtu amekimbia. Kuipata ile kwenye training session inaweza kumchukua mwalimu mwezi mzima. Sawa? Anafanya repetition, anafanya repetition ili kuweza kupata perfection. So kuandaa timu sio jambo dogo. Umeelewa?
Kuelewa.
So ni mtu ambaye sio mkurupukaji kusema ah, bwana kocha afukuzwe. No, no, no. Lakini kwa performance ambayo nimeiona hii leo ni performance inayotosha kumfukuza kocha. Kwa sababu I do believe unachokiona kiwanjani ni reflection ya kocha.
Dry kama hiyo.
Dry. Sawa? Unachokiona kiwanjani ni reflection ya kocha. Kama wachezaji hawakimbii kiwanjani, sawa? Kama wachezaji wanatembea, wana jog, umeelewa? Players hawana hunger, hawana hamu, kwa sababu automatically mchezaji anapaswa kuwa motivated. Hii ni mechi muhimu kwa Young Africa msimu huu. So automatically mchezaji unalala, hii mechi unayo, unaifikiria kwamba, lakini unakuja kwenye mechi wachezaji pa pa
Nare nare.
pa pa, you don't see, huoni wachezaji wengi wakiwa committed kwenye box la Club Africain. Always unamwona Mayele alikuwa yuko peke yake. Club Africain walikuwa wanazuia na 4-5-1. Walikuwa na striker mmoja mbele. Lakini still ulikuwa unaona watu defenders wanne wa Yanga wanamlinda mtu mmoja. Defenders wanne wanamlinda mtu mmoja. Mechi ambayo uko nyumbani ambayo unapaswa kupata matokeo ya ushindi.
Then huoni watu wakiwa committed, huoni Yanga wakiongeza watu kwenye eneo la kushambulia. You don't see sharp movement. Huoni sharp kwenye passes. So ilikuwa too negative. So kwangu hiyo inaanzia kwa kocha. Then kama inaanzia kwa kocha, alafu bado kocha yuko, then shida inaongezeka kwamba kuna shida kwenye management. Umeelewa? Ndio maana pale mwanzo nikasema hizi idara zinapaswa kufanya kazi kwa ushirikiano. Sawa? Na kila mtu anapaswa kuwa honest. Kama kuna somewhere kuna someone, sawa, afanye kazi yake vizuri, lazima awajibike.
Nini kifanyike kuelekea mchezo wa marudiano Tunisia?
Na heshima kubwa sana na mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo ambao unatufundisha kila siku. Sio mchezo wa kuuzoea. Sawa? Kuna a lot of surprises huwa zinatokea kwenye mechi ya mpira wa miguu. Sawa? Juzi hapa tuliona Leeds United anamfunga Liverpool Anfield. Ndio. So surprise kwenye mpira wa miguu zipo. So pengine hiyo peke yake ndo hope. Hiyo peke yake ndo hope kwamba maajabu ya mpira wa miguu yanaweza yakatokea yakaenda kuisaidia Yanga. Sawa? Tofauti na hizo kudra za Mwenyezi Mungu, tofauti na hiyo bahati ambayo naizungumzia, Yanga shughuli yao imeishia hapa.
Yanga?
Shughuli yao imeishia hapa Benjamin Mkapa. Sioni chochote ambacho wanaweza kwenda kufanya kule dhidi ya Club Africain. Club Africain ulivyoona wamecheza hapa, walikuwa very strategic. Sawa? Mpango kazi wao wamekuja wameuslow mchezo. Sawa? Na Yanga ulivyoona walikuwa wanacheza, wameingia kwenye kile ambacho Club Africain walikuwa wanakitaka. Sawa? Tempo ya chini, ukimgusa kidogo ameanguka. Bro, ukienda kule Tunis utaenda kuona uhalisia wa Club Africain. Umeelewa? So kwa mazingira hayo, TUWAAMBIE wananchi asanteni kwa kushiriki.
Mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana.
Likitokea hilo nitakutafuta, lisipotokea pia nitakutafuta.
Pamoja. Pamoja.
Huyo ni Wilson Oruma, mchambuzi nyota kutoka EFM. Tumemsikiliza alivyochagiza kwa namna ya kipekee mwanzo mpaka hapa tulipotamatisha. Umejifunza vingi kwenye hichi ambacho amekichagiza hapa. Mimi ni Hussein Mchomvu, kipaza mikono salama, anaitwa Diego, mwenzangu ni Albert Mringo. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.